Toba. Basi moja kwa moja tutaenda kuangalia maana ya kutubu, alafu chunguza kutubu kwako. Je, kupo kimaandiko au kupo kwa namna gani, ili Mungu akaweze kukuzungumzia. Kabla tujajua maana ya kutubu, lazima tujue kwanza kuungama. Kutubu na kuungama, hivi vitu vinaambatana, vinafatana. Huwezi kutubu kama hujapitia hatua ya kuungama. Kuungama ni nini? Kuungama ni kukiri ama kusema. Kuungama ni kukiri ama kuyasema yale ya moyoni mwako baada ya kufahamishwa. Baada ya kufahamishwa dhidi ya uovu wako, kuna kitu kinaitwa kuungama, kukiri. Ukisoma kitabu cha Danieli tutajifunza jinsi wenzetu walivyoungama kimaandiko. Danieli 9, kitabu ni Danieli, Danieli 9 ule mstari wa 4 na wa 6, inasoma kwa uweza wake Mungu, unasomeka hivi: Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukusikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalume wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Huyo ni Danieli anasema nikaungama nikasema. Ina maana kuungana ni tendo la kusema, na hapa tunaona anasema ya kwamba tumetenda dhambi, tumeasi, na anazungumzia maasi aliyoyatenda. Hawakuwasikiliza manabii wa Bwana pale ambapo walipowatolea unabii, walipowaelekeza sheria za Bwana, amri za Bwana, namna Bwana anavyotaka, inaonyesha wakapuuza, hawakutilia nini? Hawakutilia manani. Sasa hapa Danieli yupo chini ya utumwa Babeli, ndipo sasa ukianza kusoma mstari ule wa pili, anasema kwa kuvisoma, anasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuitimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Kwa kusoma vitabu anapata nini? Anapata ufahamu, kama nilivyoeleza kwamba huwezi ukaungama usipofahamishwa. Ko unafahamishwa, ukishapata ufahamishwa unakubali ya kwamba wewe ni mwenye hatia. Sasa inakuja hatua ya kuungama, hatua ya kuungama. Hapo ndipo pana umuhimu sana wapendwa, ni lazima tukapate kuungama dhambi zetu, tukaziseme mbele za Mungu. Baada ya kugundua kwamba tumemkosea Mungu, tunaingia katika hatua ya kuzisema. Unazitaja. Kama ulikuwa ni mwizi, unasema mimi ni mwizi, mimi ni mwasherati, mimi ni mlevi, mimi nimetoka na wake za watu. Unaziungama mbele za Mungu. Faida ya kuungama ni nini? Kwa nini tunaongozwa tukapate kuungama? Tukisoma kile kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi 16 ule mstari wa 21 na ule mstari wa 22, kuna kitu pale tunaweza tukawa tunakipata namna wenzetu walivyokuwa wanaungama, kuna faida gani ilikuwa inaonekana. Mambo ya Walawi, tuangalie Walawi 16 ule mstari wa 21 na wa 22. Naam, nasoma anasema na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai Na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli, na kuungama juu yake uovu wote wa wana Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Wana wa Israeli jinsi walivyopata ondoleo la dhambi, walivyotakaswa. Tunaona hapa pale walipotenda dhambi, Torati iliamuru wapeleke mwanambuzi. Wakipeleka mwanambuzi kwa kuhani, kuhani ambaye ni Haruni anaweka mikono yake juu ya mbuzi, anaziungama zile dhambi. Sasa anasema ila anapoungama anaziweka dhambi juu ya ule mwanambuzi, aidha mnyama yoyote ambaye anafanyiwa ondoleo au utakaso wa dhambi. Dhambi zinasemwa, ina maana anapokuwa anazisema zinahama, zinaenda kwa yule mbuzi. Kama nilivyosema, kuungama ni kuzitaja. Kwa ile tendo la kuungama, faida ya kuungama, unazitaja zile dhambi, zinahamia kwa mwanambuzi kwa tendo la imani. Ndivyo Torati ilivyoamuru, nao waliamini hivyo, ndivyo akanafanya hivyo, ndivyo sasa Haruni anafanya upatanisho kwa kufanya hivyo. 22 nasema, na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Yule mbuzi atachukua uovu wote wa wana wa Israeli. Anachukueje ule uovu? Ni kwa sababu Haruni ameungama, ameusema, ameukiri. Israeli wamezini, Israeli wamevunja sheria hii, Israeli wametukana, Israeli wamefanya uasherati. Sasa anavyozisema kwa tendo ya imani zinatoka, zinahamia kwa ule mwanambuzi, kwa wanaoziweka juu ya mbuzi, alafu anamchukua mtu aliye tayari, anaichukua yule mwanambuzi, anampeleka kusiko julikana jangwani, anaachiliwa huko yule mwanambuzi. Hawa wanakuwa safi kabisa, wanakuwa hawana tena dhambi kwa kufanya vile tendo la kufanya nini? La kuungama kwa kuzisema. Hiyo sasa ilikuwa ni zamani kwenye Agano la Kale, lakini mwendelezo wa kuungama unaendelea vile vile. Wapendwa, hatujaacha kuendelea kuungama. Tukiangalia kitabu Yohana 1:29 kinasomeka hivi. Yohana 1 mstari wa 29 nitasoma, kinasomeka hivi. Anasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huyu ni Yohana anamwona Yesu Kristo anakuja kwake, alafu anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Anamtaja Yesu kama ni mwanakondoo. Mwanakondoo ni mnyama. Tunakuja picha kule kule zamani, dhambi zilihamia kwa wanyama kwa kuziungama kuweka juu ya wanyama. Sasa hii karne tuliyopo, kizazi tulichopo, imani tuliyopo, hatungami tena kwa wanyama wale wa jinsi ya kufugwa, mbuzi, sijui kondoo, sijui ng'ombe, sijui ua na kadhalika. Hapa tunasema tumeletewa mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Tumeona kule mwanambuzi namna alivyoichukua dhambi ya ulimwengu kwa tendo la kuungama. Kwa pale unapokuwa umehubiriwa, umepondeka, unaziungama dhambi mbele ya Kristo, unaziungama dhambi mbele za Mungu, unazisema. Huko ndiko kuubeba na msalaba wako na mfuata Kristo, ukikiri kwamba kweli wewe ni mwenye dhambi. Kwa unapokuwa unazisema, ndipo huyu mwanakondoo ambaye ndio mwanakondoo wa Mungu Yesu Kristo zinahamia kwake kwa tendo la imani. Maana tunajua kabisa maandiko yameweka wazi, Yesu hakuwahi kutenda dhambi akiwa duniani, lakini tunaona anaenda kusulubiwa. Kwa nini anasulubiwa afu mtu hajatenda dhambi? Anapewa hatia Kwa sababu ya dhambi yangu na dhambi yako, kwa sababu ya maovu yangu ya maovu yako. Sasa yanaendaje kwa huyu mwanakondoo? Tumeona kule mwanambuzi Haruni akawekelea mikono juu ya kichwa akaziungama. Haleluya! Alipoziungama zikamia kwa mwanambuzi. Kwa vivyo vivyo Yohana naye anatumika hapa kama kuhani mkuu ambaye anatungamanisha, anatufanyia upatanisho na Kristo. Anasema sisi kondoo wetu, mbuzi wetu ni Yesu, anachukua dhambi ya ulimwengu. Sasa namna ya kuchukua dhambi ni lazima zikasemwe, ukazikiri. Ina maana ukazikiri mbele ya Kristo ili Kristo aonekane na hatia, aende naye apelekwe kama ilivyo mbuzi ilipelekwa jangwani, yeye anapelekwa Goligota. Pale anaanza kupigwa, anachoma mkuki kwa ubavu. Ile ni dhambi aliyokuwa tumeiungama sisi kwa tendo la imani, inaenda namsulubisha pale. Vivyo vivyo maandiko yanathibitisha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 9 unasomeka hivi, anasema waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na kutusafisha na udhalimu wote. Wapendwa, tumeona namna kuziungama ni kwa namna gani. Tukizisema, tukikubali sisi tuna hatia, tumepata ufahamu wa kwamba unatenda haya ni dhambi. Sasa hatua inayofuata unaingia kwenye kuziungama, kuzisemea wewe mwenyewe, kuubeba msalaba wewe mwenyewe. Si kwamba umesikia unamtenda dhambi unasema tu nisamee. Ukisema tu nisamee hazitoki. Tendo kuziungama, kuzisema, zinatoka kwa imani. Unazisema zote baada ya kupata ufunuo wa dhambi zako, unazikiri mbele ya Kristo ukiwa unaomba wewe mwenyewe, unaomba jinsi Mungu alivyokuhuzunisha, maana umepata sasa kuhuzunishwa ya dhambi. Ukishapata ufahamu wa dhambi, unapata tendo la kuhuzunishwa. Unapokuwa unahuzunisha sasa, unaona una mzigo, ndipo unamfuata, anasema njoeni kwangu nyinyi nyote mwenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa ule mzigo wa dhambi ulioko ndani ya mtu ndio anaubeba, anaenda kukiri ili Yesu akapumzishe kwa tendo la imani. Anazikiri, anazikiri mpaka pale ambapo atapata amani ya moyo. Amani ya nini? Ya moyo. Pale mzigo umepungua, huyo ndio Mungu anaondoa sasa zile dhambi. Mungu anaondoa dhambi, anaziwekelea kwa mwanaye Yesu Kristo, naye Yesu anazipokea, akatai, anazibeba kwa tendo la imani kwenda nazo Goligota, zinasurubishwa, zinasurubishwa. Wewe unakuwa uko salama kwa tendo la nini? La imani. Sasa hapo tulikuwa tunazungumzia ni kuungama. Sasa kutubu, kutubu ni nini? Tumesema kutubu na kuungama vinafatana. Hauwezi ukatubu usipoungama. Hii inakuwa haieleweki. Maana kutubu ni nini? Kutubu ni kuacha. Kutubu, wapendwa, ni kuacha. Baada ya kuungama, kufahamu dhambi zako, umeziungama, una hakika Kristo ameondoa ndani yako, kuna hatua inaitwa sasa tubu, acha. Unaweza ukaziungama ukaondolewa dhambi kabisa, lakini usipotubu, usipoacha, uwezekano wa kurudia tena pale unakuwepo. Kwa Mungu kazi yake anakuwa ameimaliza, amekufahamisha dhambi, amezichukua. Hatua ya kutubu unaachiwa wewe mwanadamu. Wengi wao kwenye kutubu anapiga magoti, anaombewa. Huko sio kutubu. Kutubu, wapendwa, ni kufanya nini? Ni kugeuka dhidi ya udhalimu wote, ni kugeuka dhidi ya uchafu wote ulioungama, ulioufahamu, unaacha. Huko ndiko kunaitwa ni kutubu. Tukisoma kitabu cha Mithali 28, kwa uwezo wa Mungu tuangalie Mithali, kitabu cha Mithali 28 ule mstari wa 13 unasema hivi, unasomeka hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Hapa ndo kumefuatishwa matukio yote.
Kuungama kama tulivyoelezea na kuacha. Kuacha ni kutubu. Kwa habari ya kuungama, ndiyo Mungu atakuwezesha, utazikamilisha, utaungama, ataziondoa. Ila kwa habari ya kutubu unaachiwa wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ndio unaamua uache kwa uwezo wa Mungu. Mungu ameshakuonesha, ameshakupa mwongozo. Kwa habari za kuacha sasa ni wewe, lakini Mungu amekwisha kupatia ufunuo, amekwisha kuondolea dhambi, amekwisha kupa na neema ya kupata kuacha nini? Kuacha dhambi. Kwa wapendwa, kutubu ni kuacha, kutubu ni kuacha. Si ile watu wanasema anayetaka kutubu apite mbele, unapita mbele unaanza kuombewa. Hapana, hatua ya kutubu ni wewe unaziacha dhambi, unayaacha maovu. Pengine unaamini eti kuacha dhambi ipo katika mkono wa maombi ya mhubiri au mchungaji. Hapana, mchungaji maombi yake aweza akakufanya utubu. Kinachokufanya utubu ni wewe kujisimamia na kuacha, baada ya kupata neema ya ufunuo wa dhambi zikaungamwa, akaziondoa, akaziweka kwa mwanakondoo. Sasa unabaki wewe kujisimamia. Tunaangalia hapa kitabu Matendo ya Mitume, tuangalie wenzetu namna walivyopata ondoleo la dhambi. Matendo ya Mitume 19:18 mpaka 20. Ninasoma, inasemeka hivi: Matendo ya Mitume 19:18 ule mstari wa 20 unasema hivi: na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama wakidhihirisha matendo yao. Wakaja wakafanya nini? Wakaungama. Kuungama nimeshakuelezea. Wakadhihirisha matendo yao. Kudhihirisha matendo baada ya kuungama ni kuacha. 19 asema, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Unaona kwamba walipoziungama wakadhihirisha na matendo yao, wakachukua vitu vyao vya uganga, vitabu, wakaenda wakavichoma. Pale kulikuwa kuna uwezekano wangeungama tu dhambi zao, ndiyo sisi wenye dhambi tunafanya mambo ya uganga, afu wakaondoka mbele za mitume. Wanafika nyumbani wanakuta kuna mtu anahitaji kuwauguza kwa njia ya uganga wa asili, wanaendelea tena kumuuguza, ila huko anasema sisi tumetubu. Hapo wanakuwa hawajatubu, wamekuwa tu wameungama, tendo la kutubu hajafanya nini? Wajatubu. Sasa ukiungama pasipo kutubu ni kazi bure, maana utaamini umeokoka, utaendelea kuwa mzinzi, utaendelea kuwa mlevi, utaendelea kuwa na masu, yani hiyo haikusumbui. Uko na masengenyo, uko mlafi, yani hiyo haikusumbui. Uko na matukano, uko na hasira, uko na kiburi, yote hayo hayakusumbui. Unaamini nimeokoka. Wewe uliungama, lakini haukutubu. Kutubu kwa mwenendo wa kibibilia ni kuacha dhidi ya mambo uliyoelezwa na Roho Mtakatifu kwa kupitia Injili. Maana Injili twajua ni moto, imekuchoma kwa matendo yako, umeyaungama. Sasa kutubu ni kuacha. Kutubu sio kusema mimi natubu, Mungu nisamee, niko mbele zako, usirudi tena mimi. Hapana. Baada ya kuziungama dhambi zako, unasimamia kwenye kuacha. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi, ile kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 5 ule mstari wa 6 unasomeka hivi: bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Yeye asiyeizuia nafsi yake baada ya kuamini amekufa ingawa yu hai. Ina maana asiyetubu ameungama ndiyo, lakini sasa swala la kutubu anataka waachie malaika, amwachie mchungaji, mchungaji amwombee, kanisa limwombee. Wapendwa, hakuna maombi ya kutubu. Mahala pa kutubu wewe mwenyewe unajisimamia baada ya kuamini kilichotendeka rohoni mwako, moyoni mwako, na umepewa huzuni ya kimungu. Unaona dhambi sasa ni matapishi, huoni tena umuhimu wa dhambi. Pale unaanza kujisimamia kwa kujilinda, kwa kujizuia. Mungu anakupa na nguvu, anakukumbusha kupitia Roho Mtakatifu. Unapoona ubaya unaukimbia, kama tulivyoona Yusufu Anaambiwa alale na mke wa bosi wake, yeye anaona ile ni dhambi. Mungu anamkumbusha ule ni uovu, anasema nitendeje uovu mkuu namna hii hata nikamkosa Mungu? Anakimbia, aanzi kusema sijui nani aniombee, sijui, anatubu pale, anaacha, anapokonyoka, anafanya nini? Anakimbia. Kwa mpendwa, kazi ya kutubu, habari ya kutubu ikuingie. Kama unaamini umeokoka alafu unaendelea kutenda dhambi, wewe hujawahi kuokoka, hujawahi kutubu, umeombewa na maombi hayamfanyi mtu apate toba. Kinachomfanya mtu apate toba, maandiko amesema aziungame dhambi zake, ndipo Bwana ni mwaminifu, anampatia kutoba, anampatia toba na anakuwa salama. Na hilo ndio neno la Bwana. Tunamshukuru Mungu. Amina.